Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kiukweli hawa watu tunaweza tukasema Harmonize anampenda sana Kajala. Nilikuwa nataka kusema hawa watu wanapendana, lakini nikastuka kwamba Kajala bado amemkazia kweli kweli Harmonize, wala hataki kusikia chochote kutoka kwa Harmonize. Japokuwa Harmonize bwana amejitahidi kutoa surprise nyingi sana, amejitahidi kutoa vitu vya thamani sana, lakini ndo hivyo Kajala Masanja hataki kupokea chochote kutoka kwa Harmonize. So Harmonize anampenda sana Kajala, anampenda mno, anampenda sana. Na sasa hivi hapa kuna hii surprise yake kubwa ambayo Harmonize ameifanya kwa Kajala, na hii hapa hivi kwanza ameanza kwanza kukusomea kitu ambacho amekiandika. Anasema, ikiwa sauti na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani yangu, kwamba na amani ndani yangu, angalau kueleza kwa mapana kiasi gani najisikia, basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Ikiwa sauti pamoja na kipaji changu haviwezi kuwa kati ya vitu vinavyoweza shiriki kurejesha furaha na amani ndani yangu, basi angalau kuelezea kwa mapana kiasi gani najisikia, anasema basi hakuna haja ya mimi kuwa mwanamuziki. Nina sababu nyingi mno, ila kwa leo nitaziongea tatu zinazonifanya nikutazame kama mwanamke wa maisha yangu Kajala. Sababu ya kwanza anasema, kama ukinisamehe na tukalipita hili, hakika hakuna litakalotushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na kwamba pamoja na mingi ya aina hiyo, lakini anaonyesha kwamba pamoja na mengi ya aina hiyo. Sababu ya pili anasema, kama ukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo, basi kwamba tangu tupate matatizo mazito, kwa sababu ulijua nguvu ya maneno yako yangewezaje kukiua kipaji pamoja na ndoto zangu zote. Anasema kwamba ungekaa chini na kueleza kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mwenyezi Mungu ulinihurumia na ukalia peke yako, ukamkabidhi Mungu, na bila shaka ukaniombea nifanikiwa zaidi na zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Anasema kwamba niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Lakini pia sababu ya tatu, hata mimi baada ya kugundua kosa na kuanza kukuomba msamaha kwa staili niliyotumia ya kuweka mabango, nikili ni ngeni sana na imekaa kiujana sana. Wengi kwamba wenda ungeweza kuja hapa mtandaoni na kuandika chochote ambacho bila shaka kingenifanya nionekane sijielewi. Mfano, ungesema tu niache kukuzungumzia, una mahusiano yako na bango nishushe. Ningedhalilika sana na kuchekwa mno. Anasema ila bado umejinyamazia zako kimya. Anasema hii inanipa sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Najua unahitaji muda wa kufanya maamuzi hayo. Anasema magumu, ingawa yapata mwezi sasa kuelekea wa pili. Anasema nikili tu kwamba kupitia kipindi kwamba nikili tu napitia kipindi kigumu sana, na hisi ndo kitu cha mwisho naweza kukufanyia. Usisahau sauti pamoja na kipaji ndo vinafanya niitwe Harmonize. Aliyesimama na kukuomba msamaha hadharani ndo mtoto ndiye mtoto wa kimaskini aliyejichanga kwa kidogo chake ambacho wenda wengi wanakihitaji, ila kakuona wewe. Anasema Frida, kutokana na upendo huu na huruma yako, na hili leo nipo hapa kwamba na hii leo niko hapa kukuelezea kwa mapana zaidi kupitia kipaji na sauti yangu. Saa 2 kamili leo nitaachia wimbo ambao unaitwa You kwake Kajala. Ni hatari kweli kweli, ni makubwa kweli kweli. Harmonize ameamua kudhihirisha ni jinsi gani ambavyo anampenda Kajala. Nimependa sana hii sababu yake ya pili. Anasema kama hukuwahi kwenda kwenye media na kueleza chochote tangu tupate matatizo mazito, sababu ulijua nguvu ya maneno yako, anasema yangeweza kukiua kipaji changu na ndoto zangu zote. Lakini kwamba ungekaa chini na kuelezea kiundani, basi bila shaka ulimwengu mzima ungeniona mimi sifai. Kila mtu alitaka kusikia Kajala atasema nini, ila kwa kuwa una hofu ya Mwenyezi Mungu ulinihurumia, ukalia peke yako, ukamkabidhi Mwenyezi Mungu, na bila shaka ukaniambia nifanikiwe zaidi na zaidi, na ndio maana nikaendelea tena kwa kasi kubwa. Niseme tu chozi lako lingenitesa mno. Anapenda sana hiyo, penda sana hiyo. Anasema kama ukinisamehe na tukilipita hili, hakika hakuna tatizo lolote litatushinda kulimaliza. Ukiachilia mbali kwa mfano, kuwa mfano wa kuigwa, kubwa zaidi ni kuimarisha ule msemo usemao wawili wakipendana watatu hana nafasi, na mapenzi ni ya wawili, pamoja na mengi aina hiyo. Sasa kwamba sema mkeka mwingi kinoma, kumaliza wote unahitaji moyo, lakini nimejitahidi. Kwa sababu kwamba siku hizi bila memes huwezi kusurvive, basi ni follow. Kwa sababu kwamba sijasoma mimi jamani, aliyesoma tafadhali. Kwa sababu kwamba yupo sahihi, mapenzi yana lugha pana sana. Kwa sababu kwamba nimesoma nimemuelewa sana Harmonize. Kwa sababu kwamba nimesoma na nimemuelewa sana kaka. Kwa sababu kwamba kaka mwachie kidogo mzee wa Amago. Kwamba kaka mwachie kidogo mzee wa Amago Geriti apumue. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba ila Harmony liongo sana. We ni liongo sana. Kwa sababu kwamba jamaa, nimepunguza vigezo vya kuolewa. Sasa hivi namtaka mbaba yoyote anayepumua. Ongea sasa kwamba oh, hata mimi nakupenda Harmonize. Anasema sikia kilio changu tafadhali. Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje kwamba ameandika story ya mapenzi hapa ndefu kweli kweli. Kwa sababu kwamba anatafuta mkaka jana, jamani, watu wanasema, watu wa matangazo hivi ameshakuwa ni mengi, natafuta mkaka sijui nifanyeje. Kwa sababu kwamba watu wanapenda sana hii kapo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Konde Boy for everybody. Hizo ni baadhi ya comment za watu baada ya Harmonize bwana kuwa amemsurprise Kajala. Wewe sijui una maoni gani? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.